Leo tunasema lazima nyota yako irudi, ni lazima. Umekuwa ukiombaomba maombi madhaifu madhaifu, bado ni kama wanaleta, ni kama waleti. Kuna wakati unahisi mambo yanakuwa sawa, tena inaenda. Kuna wafanyabiashara wa miili na roho za watu, wanawinda biashara, wanawinda nyota, wanawinda. Mchawi usiku anatoka kwenye mwili wake, anazunguka zunguka. Ndio maana Biblia inasema tuwe na kiasi, tuombe na tuwe na kiasi, maana adui Ibilisi, adui wetu, kama simba ngurumaye, anazunguka zunguka akitafuta wa kummeza. Wachawi ni wana wa Ibilisi, yani ni wana wa Ibilisi kwa maana gani? Wana roho ya Ibilisi ndani yao, wanafanya uchawi, wanazunguka usiku, wanawinda nyota, wanawinda nyota, nyota ya biashara wanapata pale, nyota ya ndoa wanapata pale, nyota ya kibali wanapata pale, wanaichukua. Nyota yako ikichukuliwa, mateso yako yanaanza pale. Ama kuna watu umezaliwa kwenye ukoo, nyota yako iliposhuka tu ikachukuliwa. Maana kuna babu wa ukoo, kuna mama wa ukoo wa kizazi cha tatu labda cha nne, alifanya mkataba na shetani, watu hawa waibe wote, hii nyota yao yote chukua. Ndio maana kuna mateso kwenye familia, maana ulizaliwa mahali kuna mkataba fulani, huo mkataba tutauvunja kwa jina la Yesu na nyota yako itarudi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kuanzia mstari wa 11, nitasoma wote. Wafanyabiashara wa dunia watalia na kuomboleza kwa sababu hakuna anunuaye bidhaa zao tena. Au ni wafanyabiashara wa dunia, wako duniani kumaanisha ni binadamu kama wewe, ni mtu aliyewahi kuishi kama wewe, ni aidha alikuwa ama alikufa. 12 nasema bidhaa za dhahabu, za fedha, za vitu vya thamani, bidhaa vya lulu, kitani safi, nguo za zambarau, hariri, nguo nyekundu, aina zote za miti ya udi na vifaa vyote vya pembe za ndovu, vifaa vyote vya miti yenye thamani kuliko yote, shaba, chuma, marumaru, bidhaa za mdalasini, vikolezi na za uvumba, manemane, uvumba wenye harufu nzuri, divai na mafuta ya zeituni na unga mzuri wa ngano, ng'ombe na kondoo, farasi na magari, magari ya vita na miili na roho za watu. Au ni wafanyabiashara. Ufunuo 18 mstari wa 11. Kuna watu kabisa kazi yao ni kufanya biashara ya miili na roho za watu. Roho yako ndio imebeba nyota yako, anafanya biashara, anateka biashara, anachukua nyota yako, anauza. Ndio maana mtu akienda kwenye mganga, unapata mtu ni mfanyibiashara, unapata mtu ni mbunge, anataka nyota, anataka nyota ya biashara. Hiyo ni Revelation 18 kuanzia mstari wa 11, utasoma mpaka chini. Unapata anataka nyota ya upendeleo, ni mbunge kabisa, anataka ndiye asimame pale akisema tu kitu pale, watu wanaamka wanampenda ghafla. Nyota ya pesa, anataka kuwa tajiri, anaenda kwa mganga, anaenda mahali fulani fulani, kwenye bahari, kwenye mapango, anaenda pale anatoa kafara, anasema hii ndio kafara yangu na mimi nataka nyota. Wanafanya mkataba sawa, anapatiwa nyota za watu, za pesa, za fedha, anakuja anajipatia mali, na yeye pia anapatiwa maagizo fulani, nenda ukawatoe watoto wako kama kafara, ama nenda kambake mtoto wako wa kiume. Unapata ni baba anabaka mtoto wake wa kiume ama anamuua, ama nenda kalete damu ya watu watano. Akileta damu ya watu watano anapewa kafara, anapatiwa nyota za watu. Kuna mali zimewekwa, kuna watu walishaibiwa kitambo, kuna watu walikufa mkadhani wamekufa, kumbe ni nyota ilikuwa inachukuliwa. Hawa wafanyabiashara wapo kabisa, na kuna wengine wako kwenye ukoo, haujawajua wewe maana hawajafunuliwa kwako. Lakini ukiomba ukisema katika jina la Yesu Kristo, mfanyabiashara yoyote wa miili na roho za watu kwenye familia, aliye hai ama aliyekufa, na amuru adhihirike katika jina la Yesu Kristo, na vua sura yake kwa mamlaka ya damu na kondoo, na amuru uchi wake uonekane katika jina la Yesu Kristo. Utashangaa, utamuona. Mwingine ni mjomba, mwingine ni mama, yeye ndio anaiba nyota za watu kwenye familia. Tena zile nyota nzuri nzuri, unapata mtu amesoma, ni mtu mwenye hekima, a very humble guy, lakini ako kwenye mateso, anakunywa pombe hatari, nyota imeenda. Unapata mtu ni mwenda wazimu, nyota ilienda, imepatiwa mtu fulani. Ndio maana unapata kuna mtu anajua kuimba sana, sauti yake ni mzuri, anaimba, ana ujuzi, lakini hakuna anayemjua. Lakini kuna kama mtu tu sauti mbaya, lakini ana umaarufu. Nyota Amechukua nyota ya mtu ya umaarufu, amechukua nyota ya mtu. Kuna watu nyota zako ziko kwenye matumbo yako. Ukizaa mtoto unazaa watoto wenye baraka, ilienda. Ndio maana mpaka leo unaavya mimba, ndio maana mpaka leo haupati mimba, ndio maana mpaka leo kuna mambo fulani fulani yanatokea kwenye maisha yako, yaani unaenda kinyume na maandiko. Maana Biblia inasema Mungu amebariki chakula chetu, amebariki na kinywaji chetu, ameyaondoa magonjwa kati yetu, hapatatokea kwetu mtu aliyetasa ama yule mwenye kuavya mimba. Lakini wewe kila siku mimba inapotea, na ukilala usiku unaota una watoto, ila kidamu na nyama hauna watoto. Unaota unanyonyesha mtoto, ila kwa damu na nyama hauna. Nyota uzazi imeenda. Ile ndio chanzo ya mateso yako. Ama una pesa, lakini kile ukipata pesa unaipeleka kwenye anasa. Ni mwanaume, lakini ukipata pesa akili inakwambia nenda kanywe pombe, akili inakwambia nenda kanunulie wengine pombe. Unaona? Nyota imeenda. Na nyota ikienda, hata upate msaada kiasi gani, hakuna jambo litakalotokea kwako. Tutasoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 11. Hapa ni maneno ya Mungu kabisa kupitia mtumishi wake. Anasema, nikarejea nikaona chini ya jua, yaani hakuna kipya chini ya jua, ya kwamba sio wenye kasi wanaoshinda mbio. Sio wenye kasi wanaoshinda mbio, wala walio hodari vitani, wala wenye hekima wanaopata chakula, wala wenye akili wanaopata mali, wala walio na maarifa hawapati kibali, bali wakati na muda na bahati wapata watu wote. Biblia inakwambia maneno ya Mungu kabisa, yaani sio wote wenye hekima wanaopata mali, wakati na bahati na wapata wote. Ndio maana saa ipo na saa yaja, kuna saa ipo na saa inakuja ya wewe kupata. Mungu hajakuumba uteseke, hapana. Mungu hajakuumba uumie, hapana. Mhubiri 9 mstari wa 11, nitaurudia. Nikarejea nikaona chini ya jua ya kwamba sio wenye kasi wanaoshinda mbio, wala walio hodari vita, wala wenye hekima wanaopata chakula, wala wenye akili wanaopata mali, wala walio na maarifa ama wale walio na kibali, bali wakati na muda huwapata wote. Wakati na muda unapata wote. Chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Haujaumbwa wewe uteseke, hapana. Haujaumbwa wewe ukae mtu wa kukataliwa, hapana. Haujaumbwa wewe kila mahali uko na spirit of rejection, hapana. Kuna mambo yamefanywa, nyota imeenda, nyota imeenda, nyota yako imeenda. Mungu amekwambia kabisa hapa, wakati na muda wapata wote. Naona sio wenye hekima. Ndio maana unapata mtu ni professor, the guy is a professor, anafundisha paka anafundisha mahesabu, anafundisha mahesabu mpaka yani the whole class inashtuka. Lakini muulize profesa, una ngapi kwenye mfuko? Profesa ana madeni ya kufa mtu. Lakini kuna kajamaa si ka profesa, kako tu, hakajasoma sana, elimu yake ni elimu tu fulani fulani, hayuko tu yani jamaa yuko lakini hayuko, lakini ana pesa na utajiri. Maana wakati wake ulifika, alijua jinsi gani ya kuomba, alijua jinsi gani ya kumiliki. Unaweza soma sana na usio na kitu. Unaweza fanya kazi sana na usio na kitu. Kwa bahati mbaya tumedanganywa. Njia ya kupata pesa, you have to work hard. No, you have to pray hard. You have to pray. Maombi mwenye bidii, maombi mwenye haki akiomba kwa bidii. Utafanya kazi sana na usipate kitu. Petero alifanya kazi ya kuchosha usiku mzima, hakupata chochote, ila kwa neno lake, neno la Mungu sasa ambalo ndio moto lao, neno la Mungu sasa ambalo ndio nyundo inaivunja miamba vipande vipande. But the world has taught you that you have to work so hard for you to get something. Yes, working hard ni sehemu ya kupata, lakini working hard bila Mungu utachemsha. Working hard bila Mungu utajenga ukuta kutumia bricks made of ice, mwishowe itayayuka. Utafanya kazi ya kuchosha usiku mzima. Mungu hapendi kuhuzunisha wanadamu. Wewe mbona huzuni yako haiishi? Kitabu cha Maombolezi 3 mstari wa 33 inasema Mungu hapendi kuhuzunisha wanadamu, na ajapohuzunisha anawarudisha kwa wingi wa rehema zake. Mungu hapendi kuhuzunisha wanadamu, si asili ya Mungu kuwatesa wanadamu. Lakini wewe unateseka toka ulipozaliwa, unateseka. Lazima sasa ujifunze kupigana. Ndio umeanguka mara mingi, lakini unainuka sasa.
Ndo kuinuka sasa, ni kuwafuata watesi wako kwenye ulimwengu wa roho. Tunapigana nao. Kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu, ni juu ya wafalme na majeshi ya pepo wabaya. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wanacheza kwenye ulimwengu wa roho, wakuu wa anga wanacheza kwenye ulimwengu wa roho. Maombolezi 3 mstari wa 33. Okay, tutasoma habari ya nyota kitabu cha Mathayo wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Hapa ni habari ya Yesu na mamajusi. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake kutoka mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tunajifunza nini kwanza hapa? Kumbe nyota inaweza kuonekana mbali na mamajusi. Kitabu cha NIV, ya kitabu The English Bible, NIV inasema magicians. Kiufupi yani wachawi, tuseme wachawi wanaweza kuona, yani wanaweza kuona nyota yako hata kabla hujazaliwa. Waliona mashariki ya mbali wakakuja kuisujudia. So nyota yako inaweza kuonekana kwa mbali, nyota inaonekana hata kabla hujazaliwa. Unaona kwenye familia fulani kuna nyota itashuka hapo, hiyo nyota ni ya pesa. Ndio maana kuna watu ulipata mimba ukashangaa umezaa mtoto aliye na unapata mtoto unazaa mtoto aliye na ulemavu. Unapata mtoto, yani mtoto yuko ni kama ambaye yuko, nyota ilionekana, wakaifata kwenye ulimwengu wa roho, wakaichukua. Kuna watu walizaa watoto, mtoto akafa, unasikia mama yupo ila mtoto amekufa, ama walikufa wote. Kimsingi ni kafara ilitolewa kwa wakati mmoja. So hapo anasema majusi, tumeiona nyota yake mashariki, tumeiona nasi tumekuja ili kuisujudia. Mstari wa 3 unasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mfalme amefadhaika kwa kuwa mfalme alikuwa ni mfalme wa Yahudi, lakini anasikia kuna mfalme mwingine. Ndio baadaye huyu Herode alitaka kwenda kumuua Yesu. Ukisoma kitabu cha the same Mathayo 2 mstari wa 7. So nyota inaweza onekana. Mamajusi walipoona nyota ya Yesu waliifuata. So nyota kumbe inaweza kufatwa. Ikionekana nyota inaweza kufatwa. Cha kwanza hicho inaweza kuonekana. Cha pili nyota inaweza kufatwa. Cha tatu inaweza kufuatwa kwa uzuri ama kwa ubaya. Herode hapa aliwaambia, kisha mstari wa 7 inasema, Matthew 2 verse 7 inasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapatana nao akawaambia wakienda sasa, wacha niseme kwa urahisi, utasoma kwa wakati wako, waende alafu waje umwambie hiyo nyota, wakifuata hiyo nyota sasa, waende wakipata, yeye pia aende ili aende kumsujudia, lakini alitaka kwenda kumuua Yesu. Ndio baadaye hapo malaika wa Mungu akamtokea Yusufu akamwambia wakimbilia wapi? Wakimbilie Misri. So nyota inaweza kufuata kwa uzuri ama inaweza kufuata kwa ubaya. Inaweza kuonekana hata kabla hujazaliwa, na kama uko nayo inaweza kuonekana kwenye ulimwengu wa roho, akaifuata nyota. Kitabu cha Numbers 22 mstari wa 17, Hesabu 24 mstari wa 17 inasema, namuona lakini si sasa. Hapa ni Balaam. Balaam ni mchawi, alitengeneza madhabahu ya kwanza, akatoa kafara zake za fahali wa 7 na kondoo wa kiume wa 7, haikufanikiwa. Ya pili the same, ya tatu the same. Ya tatu akasema namuona ila si sasa, anamwongelea Yesu. Hapa Wanaisraeli wako watu kama zaidi ya milioni mbili na ushare hapo, wako wengi. Lakini jamaa anasema namuona ila si sasa, namtazama ila si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo, yani nyota itatoka katika Yakobo. Unaona, na fimbo ya enzi itazuka juu ya Israeli. Anaona nyota itazuka, anaona kuna nyota fulani itakuja, nyota ambayo itatawala nchi. So nyota yako inaweza kuonekana kwenye ulimwengu wa roho kabisa kabisa, na ikionekana inaweza kufatwa, na kama inaweza kufatwa, kuna wezi ambaye amekuja, kuna mwizi kabisa. Biblia inasema mwizi aji la kuharibu na kuua. Anakuja, anaiba, anaharibu na anaua. Anakuharibia maisha, anachukua nyota, unateseka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anaiba nyota, alafu baadaye unakufa. Inasemekana alikufa kwa kansa, inasemekana alikufa tu, alikufa kwa ajali. Kumbe wameharibu mwili, Kisha wakaua, alafu wakaiba nyota, in that order. Na kuna nyota zingine zinaibiwa kupitia mahusiano. Unaingia kwenye mahusiano na mtu, kumbe kale kajamaa ndani yake sio yeye, ni babu yake waliokufa, ama ni mzimu, ama ni jini, ama ni pepo limemvaa. Kitabu cha Luka kwanza mstari wa 17, hapa tunaongelea Yohana Mbatizaji, nasema Luka 1 mstari wa 17 inasema, naye atatangulia mbele za Bwana katika roho na nguvu ya Eliya. Hapa ni Yohana Mbatizaji, atatangulia mbele za Bwana katika roho na nguvu ya Eliya. So unaweza pata boyfriend yako ama bwana ama watu ambao kwa mahusiano nao wametangulia, lakini ndani yao kuna nguvu na roho ya jini, kuna nguvu na roho ya mama yake mchawi, kuna nguvu na roho. Hasa kale kajamaa ndo unakaita baby, kale kajamaa ndo unakwambia you are my ice pop, you are my lollipop. Kale kajamaa sasa unakwambia unakapenda ajabu, unakapenda ajabu, lakini ndani yake sio yeye. Kumaanisha yeye alishatolewa. Kuna kuwaga na wafanyabiashara, tumeona wale wafanyabiashara wanaweza chukua kitu wakabadilisha kitu. Watu wanaishi ndani ya watu. Sasa kuna kitu kimemwingia, alafu wewe ndio unamuita baby, unapata nyota yako inaibiwa. Na inaibiwa ina soft way, kwa sababu inaibiwa mahali unadhani kuna mapenzi mazuri, mahali unadhani life is just okay. Unaingia unanasa, kumbe umeingia katika 18 yao, wanakuiba. Alafu wakikuiba, wakiiba ile nyota, wanaanza kukumonita sasa, wanaanza kukuangalia. Usipatane na watu wanaoomba, usipatane na mahali pa injili, wanataka uende kwenye madhehebu fulani fulani. Unapata kabwana ni Kaislamu, unampenda kweli mpaka umebadilisha dini, siku hizi hauombi tena, siku hizi unatumia tu, kuna vitu unatumia. Unapata kabwana kanaenda kwenye, kuna makanisa yanaruhusu watu kuvuta sigara, umeenda pale, umenasa, amekupeleka pale, ama kajamaa kanakwambia hata usiombe, ama hii kuombaomba yako hii uache, unapiga kelele usiku utamwamsha mtoto. Unashangaa mimi naomba, ananiambia nitamwamsha mtoto, anakwambia baby baby, unapiga kelele, unashangaa uombe wapi na nyumba ni room moja, hakuna pa kuomba. Unasema Mungu, hakika nilikuomba mume lakini umenipatia simba. Kumbe simba ndani yake kuna roho na nguvu ya kitu fulani kinamuongoza, ila hujui. Wengine nyota zilienda kupitia you call them curses, but kimsingi ni nyota zilienda. Unaziita laana, lakini nyota ilishaibiwa kitambo, nyota ilienda. Tutazifata kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kamtu kalikuendea kwa mganga, kuna kamtu kalifanya maagano na shetani, kuna kamtu tu mahali kwenye familia kalifanya matambiko fulani fulani, walikaa kikao wakasema hii ukoo hii, hii ukoo hii lazima tuiangamize, tukaiba, wakaiba nyota. Tutawafata kwenye ulimwengu wa roho, tutawatandika kama inavyofaa, tutawavunja vipande vipande, na nyota lazima irudi. Nyota yako ikirudi, utaona maisha yako yanaanza kubadilika. Na nyota ikirudi, lazima tuiwekee ulinzi. Yesu alipokuwa akihubiri, pakatokea mwanamke mmoja. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 27. Luka 11 verse 27. Inasema, ikawa Yesu alipokuwa akisema hayo, mwanamke mmoja katika umati, pakatokea mwanamke katika umati. Yule mwanamke akapaza sauti akisema, limebarikiwa tumbo lililokuzaa na kifua kilichokunyonyesha. Unaona? So kumaanisha matumbo ya mamake Maria yalikuwa yamebarikiwa. Kumaanisha kuna mtu tu baraka yake kwa hapo. Baraka yake kwa hapo. Kuna mtu mikono yake ndiyo baraka. Ndio maana Musa alipokuwa akimwomba Mungu ajenge hema la kuwekea agano, alikuwa anashindwa watu hawa, nani atakayejenga? Mungu akamwambia, nimeweka akili ndani ya Huri mwana wa Huri na ustadi. Mungu amemwekea akili na ustadi. Kuna mtu tu yani umepatiwa hekima kama vile Solomon alipatiwa hekima. Kuna mtu tu yani umebarikiwa yani. Kuna mtu yani nyota yako kwenye uso wako yani unang'aa, unang'aa. Ndio maana unapata kajamaa, unapata mwanaume yani anakaa fulani fulani lakini ana upendeleo. Ameoa bibi mrembo mpaka watu wanasema, hey, ndoa gani hii? Hapana, ana nyota yake kwenye urembo, kibali imetokea pale. Unapata kama mtu kadada pale kanakaa, yani unamwangalia kwa macho ya roho unasema, hey, kazi ya Mungu kweli haina makosa. Lakini ukimwangalia mume wake ni tajiri ajabu.
Unasema mimi nisimkosee Mungu, kweli kazi ya Mungu haina makosa, lakini unatamani kidogo tu ucheke, lakini usicheke. Lakini ndo amependwa sasa. Na wewe ni mrembo ajabu, uko na kope, umeweka eyelashes zinafanya hivi, lakini hakuna anayekuona, nyota imeenda. Umeenda mahali fulani, unavaa nguo, umejipaka makeup kweli kweli, umejipaka layer ya kwanza, layer ya pili, concealer, foundation, umepaka yote, unatembea uonekani, unatembea mwendo ni kama wa tausi, lakini hakuna anayemwona tausi. Nyota ya tausi imeenda. Nyota ya tausi imeenda, imezama mahali. Kuna mtu anatumia nyota yako tausi, una shingo kama ya upanga, macho kama ya gololi. Mwenye macho ya gololi, macho yalienda, nyota imeenda, hakuna anayekuona. Hakuna anayekuona. So lazima tujifunze kurudisha. Ukirudisha nyota, alafu tunaiwekea ulinzi, alafu tunaiamuru ianze kutenda kazi. Sababu wachawi wanaweza kuzuia kwa nje ama wanaweza kuzuia kwa ndani. Nikamwona Yoshua, Zakaria 1 mstari wa 3, Zakaria 3 mstari wa kwanza inasema, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele ya malaika na shetani amekaa upande wake kulia ili ashindane naye. Nyota yako inaweza rudi, lakini kuna vitu vimekaa upande wako kulia, upande wako wa nguvu, upande wako wa ndoa, upande wa biashara. Una nyota lakini wanakuzuia kwa nje. Lazima tuwatandike, lazima tuwavunje, lazima tuwapasue. Ndio maana Biblia inasema tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hakuna atakaye kukaribia. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Mungu anakwambia kazi yake ina makosa, lakini yako ina makosa kibao. Nyota ilienda, yako imejaa makosa kibao. Akili yako, akili imefungwa, wamekufunga nafsi, wamekufunga roho, wamekufunga pia mwili. Ni mwizi hatari hatari kabisa. Yaani wewe wanangojea siku yako tu, yani waseme tunamtaka kama kafara huyu. Ghafla unakufa ghafla. Lazima tujifunze kuingia vitani, na kuna njia kama tatu ya kupigana nao. Kuna njia kama tatu ya kupigana nao. Kwanza, unajua wewe ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, inatosha. Unajua unatumia jina gani? Unatumia jina la Yesu. Jina la Yesu nini? Ni jina lipitalo majina yote. Hakuna jina waliopatia wanadamu kukombolewa kwayo kama sio jina la Yesu. So lazima washambulie na usiogope. Anaweza kuwa aliyefanya biashara ya kuiba nyota yako ni mama mzazi. Anaweza kuwa aliyefanya biashara ya kuiba nyota ni baba. Anaweza kuwa aliyefanya biashara ni rafiki yako. Unamwita rafiki, unamwita BFF, rafiki yangu wakufa na kufaana, wakufaana kwa dhiki na kwa hali. Inaweza kuwa ni mchumba wako ndiye ameiba nyota. Ama kuna roho, kuna watu wako kwa mahusiano na watu ambao sio watu ila hawajui. Kama mtu tu kametokea. Kumbuka malaika pia anaweza kuvaa mwili na akaja kwako ukamwita baby, akaja kwako kabisa akaishi na wewe kabisa, ukadhani ni binadamu, na kuna mali, ana familia. Kuna watu hawapo, ana familia yake ya malaika, anakupelekaga nyumbani, unadhani wana nyumba nzuri, kwa kina bwanangu kuna nyumba nzuri, kumbe ni ukoo ya manefili. Those are sons of disobedient, wamekuja ni ukoo ya manefili kabisa, amefunga ndoa nawe. Unashangaa kuna wakati mmoja akilala usiku kuna vitu anatafuna. Unashangaa, hey baby, umekuwa unakuwa unakula nini usiku? Kumbe anakula kuna kitu anakula kwenye ulimwengu wa roho lakini hujui anakula kafara. Unashangaa baby amelala kichwa chini mguu juu. Unashangaa baby ni vipi? Kila akilala anajisahau. Analala unasema kumbe amelala kikwao. Lakini unasema baby wangu akilala usiku kuna vitu anafanya fanya, analalalala hivi fulani fulani, kumbe si mtu ile unaishi naye na una watoto naye, ako kati yako, yani yeye anatumia nyota yako, nyota yako inamfaa sana. Ukimpasua utashangaa baby atakwambia mahusiano yaishe. So kwenye kupasua hapa pia kuna watu mahusiano yako yanaweza kuharibika, kwa kuwa kuna watu wako kwenye mahusiano na watu ambao sio. Kuna watu ndani yao wamebeba roho fulani fulani. Ni wewe tu mwana wa Mungu, Mungu ameruhusu itokee ili ujifunze. Kumbe inaweza kuwa niko kwenye mahusiano na mtu ambaye si mtu. Kumbe inaweza kuwa niko kwenye mahusiano na baby, kumbe baby ndani yake ni roho ya mamake mchawi. Ukiwatandika unashangaa mahusiano yanapotea. Usilie. Unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kufungua mahusiano. Unasema mahusiano ya mipango na makusudi yako itokee kwangu. Kuna watu mpaka sasa wameolewa na watu ambao haikustahili kuolewa nao.
Umeolewa na jini na hujui, umeolewa na pepo na hujui, umeolewa na mganga na hujui, umeolewa na mchawi hujui, umeolewa na devil worship hujui. Unafurahia maisha lakini ghafla unashangaa amekufa ghafla. Bibi wa kwanza wake alikufa, wa pili alikufa, wa tatu amekufa. Kajamaa bado kako kanatafuta ndoa ya nne. Mtandike kwenye maombi. Na watu kama hawa wana magirlfriend wengi, wana michepuko huko nje wengi, maana kazi yao ni kuiba nyota za watu. Njia tatu za kupigana, unaweza kuwafata. Wewe ni shujaa wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Kusema na wafata kwenye ulimwengu wa roho inatokea vile vile. Unaweza kuwa uko Tanzania, unawafata kijijini Meru, unawafata kijijini, unawapasua katika jina la Yesu Kristo, unawavunja vunja vipande vipande kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni roho. Ndio maana Elisha alimwambia Gehazi, kwani roho yangu haikuenda pamoja nawe? So kwenye ulimwengu wa roho unaweza kwenda mpaka mahali walipo ukawatandika kabisa kabisa. Hii ni njia moja, unaenda wewe kama wewe, wewe ni roho na roho ya Mungu iko ndani yako. Biblia inasema imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi imempa uhai. Unapigana, unasema katika jina la Yesu Kristo, nawafata watesi wa maisha yangu, nawafata kwa mamlaka ya dawa, nawatandika, nawapasua, narudisha nyota yangu. Inakuwa kama ulivyoomba. There is no limitation kwenye ulimwengu wa roho. Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 30 verse 8. Samueli wa kwanza chapter 30 mstari wa 8, ni mlango wa 30 mstari wa 8 inasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate? Should I pursue the raiding army? Nilifuatilie jeshi, nitawapata? Mungu akamwambia, hakika wafata utawapata, nawe utarudisha vyote. Hapa ni Agano la Kale. Agano la Kale walikuwa wanawafata kwenye ulimwengu, wanawafata kwa damu na nyama, wanawafuata, na ukiwafuata unawatandika kama inavyofaa. Biblia inasema amelaaniwa mtu ule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Amekuibia nyota, unamwonea huruma, ni mamangu, ila ni mchawi, ni mamangu, ni mamangu, nimemwona kwenye ndoto amekuja. Unapapasa nyoka, unapapasa kichwa cha nyoka, utagongwa kisigino na unafaa mponde kichwa, unamtandika kama alivyo. Mama anaweza kuwa mchawi, mama ametumika tu kukuleta kwenye dunia, ni njia ya wewe kuja kwenye dunia. Lazima mwili ungetengezeka, alafu roho ije ndani ya mwili, ametumika tu. So Samueli wa kwanza, First Samuel inasema chapter 30 verse 8 inasema, Daudi akauliza kwa Mungu, niwafate? Unawafata kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma Mwanzo chapter 14 verse 14 to 16, hapa ni Abrahamu. Lutu alikuwa ametekwa nyara. Abrahamu akasikia habari Lutu ametekwa nyara, akachukua wanaume wa nyumba yake, watumishi wa nyumba yake 318, wakapanga vita, wakawafuata waliomwiba Lutu, wakawatandika, wakamrudisha Lutu na mali yake na wanawake wote walioibiwa. So kwenye ulimwengu wa roho unaweza kusema nawafata katika jina la Yesu Kristo, na wakamata na wafunga na watandika na wapasua na wafyeka. Amelaniwa mtu yule anayezuia upanga wake usipate damu. Sisi tunatumia upanga wa Yesu, upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa Mungu unakata kuwili, tunawavunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Leo tutawashambulia, tutawafata, tutawateketeza, tutawavunja, tutawafyeka, tutawapasua, tutawaharibu, alafu tutarudisha vyote. Vyote lazima virudi leo. Ndio maana Mungu anakwambia nimekutangulia, nimesawazisha milima, nimevunja malango ya shaba, nimevunja mapigo ya chuma, nimekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Hiyo mali iliyofichwa mahali pasiri, kuna uwezekano ni nyota yako. Hiyo hazina ya gizani, kuna uwezekano ni nyota yako, unaifata. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, Mungu amenitangulia, amesawazisha milima, na mimi natangulia, nasawazisha kila milima kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja mapigo ya shaba, naharibu malango ya chuma, nachukua hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, unaichukua, unaiteka nyara. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Unarudisha nyota. Nyota yako ikirudi, maisha yanabadilika. Alafu ikirudi pia tunaiwekea ulinzi. Ni mwendo wa vita. Wenye nguvu hapa ndo wanauteka. Ukikaa vibaya hapa wanakutafuna. Ukikaa vibaya hapa wanakuharibu. Maana hawana huruma. Mama akiwa mchawi, akijua ni wakati wewe kupata, anakuzuia. Anakuzuia. Ndio maana tumesoma Maombolezi 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Amenizunguka kwa ukuta pande zote. Amenifunga kwa minyororo.
Adui wa karibu ni mbaya, anaweza kukufunga kwa minyororo, anaiba nyota, anakufunga, haupati mchumba. Kwenye ulimwengu wa roho ni yeye amekufungisha ndoa. Ana wivu ajabu, the guy is full of jealous. Amekufunga kabisa. Unashangaa kila ukilala unafanya mapenzi na wanaume, na wewe ni mwanaume. Kila ukilala unafanya mapenzi na baba mzazi, unafanya mapenzi na watu waliokufa kitambo. Umekufunga, wameiba nyota na wakakufunga. Kila ukilala una magonjwa, una magonjwa. Kila siku unashinda kwa gynecologist, unasema niko na ugonjwa jamani, niko na vipele jamani. Hayo magonjwa ukiyatandika vizuri vizuri wanaachia. Kila ukiolewa mtu anakuacha. Ukipata mchumba, nimepata mchumba lakini mzuri, nimempenda, tumeanza kuongea naye, baada ya wiki moja anabadilisha namba. Alikuwa anatumia Safaricom, sasa anatumia Airtel, amekublock. Kila siku ukipiga mtamahani, mteja wa nambari hii hapatikani, mteja anapatikana, kuna mtu amekuzuia, amekufunga kwa minyororo. Anazuia usipate biashara, anazuia usipate gari. So lazima tujifunze kupigana nao, lazima tujifunze kuwatandika. Njia lingine ni kulituma neno. Ukituma neno umetuma kila kitu. Unasema kama unasema tu katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Hiyo ni Zaburi 107, Psalms 107 mstari wa 20. Ulituma neno akawaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. So pia wewe ni miungu na mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Ukituma neno umetuma rungu. Ukituma neno umetuma moto. Na nyuma ya moto kuna malaika pia wanalifuata hilo neno. Biblia inasema Mungu uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Uliangalia neno lake. Ukilituma wewe, Mungu pia anaenda pamoja nayo. Wewe pia unaenda pamoja nayo. Malaika pia wanaenda pamoja na hilo neno. Ukisema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Na lituma neno liwapasue adui zangu, na lituma neno na achilia moto. Ukisema na achilia moto ni neno. Dunia ilijengwa kwa maneno. Kuna art of bringing things into creation by word of mouth. Unasema tu, unasema katika jina la Yesu Kristo, unaomba kwa mamlaka ya damu na kondoo, kulituma neno. Ndasoma kitabu cha Ufunuo 19, Revelation 19, chapter 19 verse 11 to 13. Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka 13. Kisha nikaona mbingu zimefunguka, na huko alikuwako farasi mmoja mweupe, na mpanda farasi wake aliitwa Mwaminifu na wa Kweli. Huyo huhukumu na kupigana kwa injili ya haki. Ni Yesu, tunamwongelea Yesu. Na kupigana kwa injili ya haki. Macho yake ni kama mwali wa moto, na alikuwa amevaa taji nyingi kichwani. Taji nyingi kichwani maanisha ameshinda vita sana. Alikuwa ameandikwa jina lake ambalo alikuwa na jina ambalo hakulijua mtu. Unaona? Tati nasema alikuwa amevaa vazi lililokuwa limetowekwa katika damu, na jina lake huyo lilikuwa neno la Mungu. Na majeshi ya mbinguni yalimfuata yakiwa yamepanda farasi weupe. So ukituma neno ambalo ni neno la Mungu linaenda kabisa kabisa, na malaika wanalifuata hilo neno. Malaika wa Mungu hufanya matuo kuwalinda wale wanaomwabudu. Hiyo ni njia ya pili. Tumesema unaweza kuwafuata ukawatandika, alafu pia unaweza kulituma neno. Njia ya tatu unaweza kufanya nini? Unaweza kusema katika jina la Yesu Kristo na mtuma malaika. Malaika ni wako. Biblia inasema kitabu cha Waebrania 1, Hebrews 1 mstari wa 14. Hebrews 1 mstari wa 14 inasema, je, hao sio roho wanaohudumia wote watakaorithi wokovu? Unaweza kutuma malaika. Tumeona pia malaika wa Mungu ukituma neno wanaenda na hilo neno, na pia unaweza kuamuru malaika. Unasema katika jina la Yesu Kristo, malaika aliyetuma kunilinda mimi namtuma sasa katika jina la Yesu Kristo, namtuma kwa mamlaka ya damu mwana kondoo, alete nyota yangu, awapasue adui zangu, awavunje vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kwenye makanisa tumefundishwa Mungu ndiye ana uwezo wa kutuma malaika. Nikuulize swali, huyo Mungu ako wapi? Mungu ako ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Kumaanisha hata wewe ukisema kwa mamlaka ya damu mwana kondoo na watuma malaika, inakuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema hii ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake Mungu atasikia. Sawasawa na mapenzi yake. Sisi ndio miungu ametuleta duniani.
Ametuleta duniani na ametupa nguvu, ametuachia pia Roho Mtakatifu. Njia nyingine ni kumtumia Roho Mtakatifu sasa. Huyo Roho ndo msaidizi wetu, anatuombea kwa kuugua. Unaweza kuamuru, sema katika jina la Yesu Kristo, na amuru Roho Mtakatifu awapasue adui zangu. Unamcommand Roho Mtakatifu. Najua hili ni mpya kwako, lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Ni kama vile mimi niko na msaidizi wangu, ametumwa kunisaidia. Haizi kufanya jambo nisipomwambia mimi, lazima nimwambie, ila kuna wakati anatenda kwa niaba yangu. Sijui kama umeelewa. Nikiandika driver, kuna wakati anaendesha gari kwa niaba yangu, ila mimi siko kwenye gari, lakini gari ni langu, right? So naweza kumtuma anayeendesha gari langu ambaye ni Roho Mtakatifu, nikamwambia, sikiza Bwana, wamenitesa sana usiku mzima, wamenionea, na kuamuru ama na kutuma katika jina la Yesu Kristo. Una make sure umesema katika jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ni hatari, ndio maana usimkufuru Roho Mtakatifu. Ni hatari, ni hatari. Ukiangalia mapasta wengi wanaweza kusema katika, mapasta wengi wa uongo wanaweza kutumia jina la Yesu vibaya. Manabii wa uongo ni makristo uongo, lakini hakuna mahali utamsikia msema Roho Mtakatifu. They don't, wanaogopa. Wanaogopa damu ya mwanakondoo na wanaogopa Roho Mtakatifu. Utasikia tu amesema Holy Ghost fire. Wanapenda kutumia Holy Ghost fire. Huyo ghost ni nani? Huyo Holy Ghost fire ni nini? Muulize ni nini, muulize pastor. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho umesema tu Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire ni nini? Atakwambia ni moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio ghost. Unaona? Hawanaogopa kutumia. Wewe sasa umepatiwa nguvu. Unaweza kusema katika jina la Yesu Kristo na amuru Roho Mtakatifu, na mtuma alete nyota yangu, na mtuma apasue adui zangu. Roho Mtakatifu anatuombea. Kuomba ni aje? Kuna maombi ya vita pia anajua. Ndio maana naomba kwa kugua. Ndio maana tunaambiwa tusimhuzunishe, maana anatuombea sana. Kuna wakati umelala usingizi, Roho Mtakatifu anaomba kwa niaba yako, ni msaidizi wako. Msaidizi anaweza kufanya kazi kwa niaba yako. Hiyo ni njia nyingine. Unavaa mamlaka, unaamuru, unasema katika jina la Yesu Kristo, na mtuma Roho Mtakatifu alete nyota yangu, na mtuma katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu alikujua, anajua hatima yako. Ndio maana Yeremia 1 mstari wa 5 inasema, kabla sijakuumba tumboni mamako nalikujua. Unaona? Nalikujua. Mungu alikujua kutoka ulipokuwa kwenye tumbo la mamako, akakufanya kuwa nabii wa mataifa, akakufanya kuwa wewe tajiri nchini Kenya, nchini Tanzania, Kongo, Uganda, wewe ni tajiri. Alikufanya kuwa tajiri, lakini kuna yule anaizuia. Lazima ushughulike naye, lazima umtandike, lazima umpasue. Ndio maana Biblia inasema wewe ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu hayatakufikia. Kuna malango ya kuibia nyota, kuna malango ya kuzimu ya mateso. Kuna watu wamefungiwa mahali unadhani upo, lakini kuna mahali umefungiwa, wamefunga nyota yako, ila unaota, unaota, unaota uko na pesa, unaota mtoto wa watu vile ndoa yako ni mzuri, unaota vile maisha yako ni mazuri, unaota, umeota sana. Ukiamka unaota unaogelea, ukiamka kumbe umekojoa kwa kitanda, kumbe nyota ilienda. Unaota maisha mazuri, lakini maisha, kuna mtu anaishi maisha yako. Kuna mtu kabisa anaishi maisha yako. Unaota, lakini kuna yule ambaye anaishi maisha yako. Wewe unapata tu picha, unapata picha ya maisha yako, lakini yupo anaishi maisha yako. Lazima umfuate yule, na unamtandika farasi na mpanda farasi. Kuna yule alipeleka jina lako madhabahu ya giza, akatoa kafara, huyo pia unamtandika. Alafu kuna yule ambaye anatumia nyota yako, unamtandika pia, unamfyeka, unamvunja. Lazima uishi uhalisia wa maisha yako. Umebarikiwa wewe kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, lazima uishi. Watu wanasema, oh, unajua mwota ndoto hafi. Wapo wengi walioota ndoto kubwa kuliko yako wewe. Unataka kuwa na chumba moja, unataka kuwa na nyumba ya room 3. Kuna mtu alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa na supermarkets Kenya, lakini amekufa bila kumiliki. Kuna vitu vinazuia kwenye ulimwengu wa roho, lazima uzitandike, lazima uzipasue. Nataka tuingie kwenye maombi, tuwafyeke adui. Nataka tuingie kwenye maombi, tuwapasue, tuwavunje vipande vipande, turudishe. Tumesema njia ni tatu. Tunaweza kulituma neno likaleta, tunaweza kwenda sisi kama sisi. Mungu anasema huwafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Unaweza kuomba kabisa, sema katika jina la Yesu Kristo, nageuka na kuwa moto, na washambulia, na wateketeza, na wavunja, na waharibu, na wapasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Narudisha nyota, narudisha maisha.
Unaanza kurudisha nyota yako. Ikirudi, unashangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Alafu unampasua anayekuzuia, amekuzunguka kwa ukuta pande zote, unabomoa kizuizi. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletae. Right? Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletae. Kuna mtu kazi yake ni kuleta makwazo kwenye maisha yake. Kuna mtu kazi yake ni kukuzuia kwa ndoa, ni kukuzuia kwa kazi. Lazima umtandike, lazima umvunje, lazima ushughulike naye. Lazima ujifunze kupigana. Lazima ujifunze. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Na tumesema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletae. Unaingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maombi, unasema katika jina la Yesu Kristo, yoyote anayeleta makwazo kwangu, yoyote ananizuia, yoyote aliyeiba nyota yangu, namshambulia, namfunga, namfyeka kwa mamlaka damu na kondoo, nampasua, namvunja vunja madhabahu yake na yaharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo, mikataba yao naivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Unaomba hivyo hivyo ndo unaomba. Lazima warudishe nyota, lazima wakuachie.